Kwa dini zetu, kwa sababu huko ni mlango wapitie, tukiwaonyesha mahali wanafaa waende, sio kuwasimamisha, sio kukaa na sisi Waisraeli. Hapana, ukiingia kwa Israeli upite uende kuona Yesu. Amen. Bwana asifiwe. Leo nataka kuzungumza kuhusu Paulo. Alikuwa mjumbe wa Mungu, na akiwa mjumbe wa Mungu pia akatumiwa mjumbe mwingine. Unajua ukiwa mjumbe lazima pia upate mwingine. Huwezi kuwa mhubiri na uendelee tu kuhubiri bila kupewa mjumbe ambaye anayeshindana na wewe. Na mnajua hivyo. Apart from wewe mwenyewe kushindana, kwa sababu wewe mko watu wawili. Hata dakika hii wengine wanasema huyu akuirai, naenda wala kuulize kidogo, naenda wala obeze mwene no mwana mahali ka. Bwana asifiwe. Awamakolegele kuzula na nosengera nakolegela nabola singira urakola ndi na undo na abola ikale ikala nalegela undo amakola ndi
Wikale.
Imepita na kobola da uta decide already napozungumza mko wawili, mwingine anakuambia enda, mwingine kaa. Mwingine anasema pigana, mwingine pigana. Sasa kuna mwingine ambaye alishinda Odando hapa, akamwambia sema, na akaanza kusema na tukasikia. Bwana asifiwe. Angenyamaza tu ungesikia, lakini yule alimwambia hii maneno ambie yako bishop wasikie, ambie makuhani wasikie, hata majirani wafanye nini? Wasikie. Na akafanya nini? Akasema. Na kuna yule aliyemkataza usiseme, si hapa usiseme, lakini yule aliyesema sema akamshinda na nguvu, na Odando akaanza kuogopa. Bwana asifiwe. Hata wewe mahali upo uko namna hii. Sasa Paulo alipokuwa anahubiri watu wanaokoka. Sasa tunaambiwa alitumwa mjumbe, alitumiwa mjumbe ambaye alimtesa. Na mjumbe huyo alipoingia kwa Paulo, Paulo ilibidi alalamike kwa Mungu kwa sababu alifikisha Paulo mahali Paulo alisema hata kama namna gani sitanyamaza mpaka nilalamike. Mbona Mungu umenipa kazi na mimi naendelea kwa mateso? Na Paulo alijua ni kwamba ujue. Kama amejua ni vizuri sana kuliko mtu ambaye hajui. Sijasema Odando amesema makosa, amejua ndio sababu amesema. Na sasa labda alisema tumpe jawabu, nami nitatumia nafasi hii kwa ujumbe ambao Odando ameleta hapa ya kwamba mnafanya hivi, mnafanya hivi, na akawachia akasema basi. Ni kama alifika mwisho. Wale mnasengenya Odando, mmemfikisha yeye mwisho. Nataka kumwambia Odando, huo sio mwisho, ndio sasa mwanzo. Bwana asifiwe. Ndio mwanzo wa safari. Ulikuwa ukiambiwa maneno na Jessica anakusaidia, leo umebaki peke yako. Sasa umeanza safari, ndio sasa imekubidi maneno ulikuwa hungetuambia kama Jessica yuko, utuambie. Nataka kuelekeza sasa nani atakuwa anakusaidia kama Jessica hayuko. Amen. Lazima tumshauri, tumwambie kwa sababu Jessica hayuko, tunakurudisha kwa yule aliyekutuma, naye ni Kristo. Bwana asifiwe. Paulo analalamika, anasema kuna mjumbe ametumwa kwangu, na huyu mjumbe amekuwa sasa, can you reduce the echo please? Huyu mjumbe amekuwa hatari, otorong'ong'o, ananiharibu, siwezi kufanya kazi yangu. Na alipomwendea Mungu akataka majibu kutoka kwa Mungu.